Ndege za kivita za Ujerumani zimeinuka kukabiliana na ndege za Urusi, yani Baltic Sea. Habari za usalama wa kimataifa, vyombo vya habari vya Ujerumani vimeripoti kwamba jeshi la anga la Ujerumani, yani Luftwaffe, lililazimika kuamsha ndege zake za kivita baada ya kugunduliwa kwa ndege ya Urusi aina ya Tu-20M juu ya anga la bahari ya Baltic. Bahari ya Baltic ni moja ya maeneo yenye mvutano mkubwa kati ya NATO na Urusi. Nchi za Ulaya Mashariki hasa zinazopakana na Baltic mara kwa mara zimeripoti kuhusu ndege za Urusi kupita karibu na anga zao bila kutoa taarifa yoyote ile. Hali hii ni mara nyingi husababisha tahadhari na kuchukuliwa kama jaribio la kuonesha nguvu za kijeshi. Ndege ya kivita ya Urusi aina ya Tu-20M ambayo ni ndege ya upelelezi na kijasusi ilionekana ikiruka katika anga juu ya bahari ya Baltic. Baada ya kugunduliwa, Ujerumani ilituma ndege zake za kivita haraka kuifuata na kuhakikisha haivunji anga ya NATO. Taarifa hazijaeleza iwapo kulikuwa na mawasiliano rasmi kati ya marubani, ila tukio hili lilisababisha taharuki mpya katika eneo hilo. Tu-20M ni ndege ya kijasusi inayotumika na jeshi la Urusi kukusanya taarifa za kijeshi na kiufundi. Inabeba vifaa maalum vya rada na vitambuzi vya mawasiliano, ikifanya iwe tishio kubwa kwa usalama wa kidigitali na upelelezi. Kwa sababu hiyo, mara zote inapogunduliwa karibu na mipaka ya NATO, hatua ya dharura huchukuliwa mara moja. Tukio hili linaongeza uhasama kati ya Urusi na NATO, hasa baada ya vita vya Ukraine na mvutano unaoendelea mashariki mwa Ulaya. Kwa Ujerumani, hili ni jaribio la kuonesha mshikamano na mataifa ya Baltiki kama Lithuania, Latvia na Estonia, ambayo mara kwa mara huhisi kutishiwa na Urusi. Wataalamu wanasema kwa mara hii ya michezo ya kivita yenye kusudi ya kujaribu uangalizi na uimara wa mataifa ya NATO. Kwa mara nyingine, anga la Baltic limekuwa umoja ama uwanja wa mvutano kati ya NATO na Urusi. Swali ni je, hii ni ishara ya mashindano ya kawaida ya nguvu za kijeshi au kuna tishio kubwa zaidi linalojitokeza? Dunia inasubiri kuona hatua ambayo inafuata kati ya mataifa haya mawili.